Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Ni kwamba baada tu ya kuachiwa kwa album ya Harmonize Konde Boy, album inakwenda kwa jina la High School, lakini hiyo album ya Harmonize imefuatia baada tu ya kuachiwa kwa album ya mtu mzima Ali Kiba ambayo inakwenda kwa jina la The Only One King. Sasa mauzo ya albamu hizi bwana yamekuwa ni tofauti tofauti. Kwa mfano ukiangalia album ya Ali Kiba bwana ilitangulia, lakini mauzo yake hayakuwa juu. Yani ukizungumzia swala zima la streams, views na vitu vingine kama hivyo, hata mapokezi kwa ujumla, hata hit song ambazo zimetengenezwa katika albamu hiyo zimekuwa ni tofauti ukilinganisha na album ya Harmonize ambayo ilivyotoka tu, japokuwa uzinduzi wake ulikuwa ni wa kimazabe at that time. Aliiachia album hiyo Harmonize kupitia Insta story yake, alikuwa yuko live Instagram and then aliiachia kipindiko yuko kule Marekani katika tour yake, lakini mapokezi yalikuwa ni makubwa. Mapokezi ya album ya Harmonize yalikuwa ni makubwa zaidi ya album ya Alikiba kwa sababu ukitazama ni kwamba album ya Harmonize bwana ilifikisha views milioni ndani ya masaa 6. Yani iliachiwa mnamo saa 6 usiku, ilipofika asubuhi saa 3 ilikuwa tayari imeshafikisha views milioni. Lakini pia vile vile ndani ya siku 27 album ya Harmonize ikawa imeshafikisha streams Boomplay kule takriban streams milioni 40, kitu ambacho ni kama vile amevunja rekodi kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa kuna media ambayo ina website huko Twitter imeandika vitu ambavyo kidogo vimekuwa ni tofauti na expectations za watu wengi ambao wamefuatilia hili swala la kiukaribu. Ukiangalia vitu ambavyo the way vitu vilivyotoka na vitu vingine kama hivyo, ukiconsider hizo factors zote ambazo nimekuambia hapo awali, media hii bwana imeandika vitu ambavyo kidogo imeshangaza watu wengi, ambapo bwana hii media inafahamika kwa jina la Africa Music Promotion au inaitwa Promo Africa 24. Ukipita Twitter utakutana nayo hiyo page inaitwa @PromoAfrica24. So website hiyo bwana imetoa top 10 list ya album ambazo zimefanya vizuri au zimepokelewa vizuri zaidi ambazo zimetoka kwa mwaka 2021 hapa Afrika, ambapo waandika kwamba top 10 album in Africa, yani album 10 bora Afrika kwa mwaka 2021. Sasa katika hii list bwana ni kwamba kutokana na hii list ilivyoandikwa hapa bwana, mambo kidogo yamekuwa tofauti na watu wamekuja juu kidogo kutokana na hii situation, ambapo wametoa top 10 hiyo, ambapo kuanzia namba 10 ni huyu hapa anaitwa Hamaki ambaye yeye ni msanii ambaye anafahamika kwa jina la anaitwa Yafateni. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa MT Records ambao yeye albamu yao inaitwa Logan kutoka South Africa. Lakini pia vile vile yuko namba 8 ambaye ni Sarkodie, No Pressure, albamu yake inaitwa hivyo No Pressure. Hiyo ni album ya Sarkodie kutoka Ghana. And then kuna namba 7 anaitwa Anna Joyce Zero, album yake inaitwa Anna. Na namba 6 ni album kutoka Tanzania inaitwa The Only One King ya Ali Kiba. And then namba 5 ni Young Stunna, huyo ni msanii kutoka South Africa, album inaitwa No Tomato. And then namba 4, huyu hapa anaitwa iStar kutoka Nigeria, album inaitwa 19 and Dangerous. Kuna namba 3 ni Joeboy Official, album yake huyu hapa ni Nigeria, album yake inaitwa SBBM. Kuna namba 2 ni album ya Fally Ipupa kutoka Congo ambapo albamu yake inaitwa Tokooos Volume 2. And then namba 1 ni album ya Wizkid Dayo kutoka Nigeria, album inaitwa Made in Lagos. Sasa hii bwana ni list ambayo inaonyesha kwamba album ya Harmonize bwana haikuwepo na mashabiki wa Harmonize wamekuja juu kutokana na kashfa ambazo zimetokana na hiyo posti huko mitandaoni, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba mbona album ya Harmonize haipo na kila siku anaimba kizungu? Ameuliza hivyo kwa sababu Harmonize bwana anasemekana kwamba moja kati ya sababu ambazo zimemfanya yeye awe anaimba kwa Kiingereza ni kuhakikisha kwamba mziki wake unachana au unapasua miamba, unavuka mipaka kutoka hapa Tanzania, hata ya Afrika kwa ujumla inafanya, yani ngoma ili zifanye vizuri duniani. Ameamua Harmonize awe anatumia Kiingereza. Sasa kutokuwepo katika hii listi imesababisha maswali mengi, ambapo Karima Story bwana amekuja kwamba bwana album hizo ndo album bora kwa mwaka huu hapa 2029 Afrika. Ameposti hiyo pia Karima Story.
Alafu hapa bwana watu wakaja wakaandika kwamba bwana high school iko wapi jamani? Watu wameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Faith Mobeto amesema kwamba hii ina maana kwamba za Diamond na Harmonize hawajaziona. Princess Ace Official amesema bwana hii list ni tofauti. Kuna nyingine niliona Kiba yuko namba 9 na high school ni namba 10. Kuna mtu hapa anaitwa Mzee Utopolo TZ amesema bwana kimya Sadala eti anachezaje hapo? Popo lipo lipopo hivi Sadala kwa nini asishtakiwe kwa kuimba viazi? Aneti mbona Bucha amesema bwana mnazi unadondoka vipi huko jamani? Kuna mwingine ameuliza hapo hapa anaitwa Chris Unique 564 amesema bwana Rayvanny Mbosso high school zote hazipo bali Tanzania tumewakilishwa na Alikiba. Haya bwana mpeni heshima huyo Alikiba. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mkunaji wa Vipele amesema bwana kwa hiyo ya mjomba Nchumari ile sio bora kabisa, ameuliza hivyo. Comment hapa zimekuwa ni nyingi sana, watu wanashangazwa kuona kwamba album za watu kama hao nilikutajia hazipo katika hiyo list. Kuna mtu hapa anaitwa Malik Omar TZ amesema kwamba bwana kuna unafiki humu, yani album ya Teacher haipo, sijapenda kabisa. Sedo Abda amesema kwamba bwana kwani yule muimba matusi album yake lini? Ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Official Mziwanda anasema bwana kwa hiyo Burna Boy hakuachia album mwaka 2021 au hapa ni hii itakuwa ni takwimu ya mchongo. Bwana kuna mtu mwingine amesema bwana hapo hamna kitu, hiyo takwimu hatuielewi. Kuna mwingine amesema bwana, anasema bwana acheni uongo, mbona Simba hapo hayupo, anakosaje sasa? Kuna mtu hapa anaitwa Foni Saiba amesema kwamba bwana kitu ambacho amekizungumza hapo ni uongo mtupu. Kuna mtu hapa anaitwa Naili 90 amesema bwana mbona album ya Nchumari hapo hatuioni hapo na kaimba kizungu ndani, ameuliza hivyo. So watu wengi sana kiukweli hawajaelewa. Tunaweza kusema kwamba hawajaelewa au hawajapendezwa na hiyo list ambayo imetokea katika hiyo list ambayo imeandaliwa na hiyo website ambayo nimekutajia hapo inayofahamika kwa jina la Africa 20, Promo Africa 24. Ni kwamba watu wanaona kama vile ni list ya mchongo kwa sababu kuna album nyingine kibao kama vile za Burna Boy au Harmonize hazijatajwa katika hiyo listi, wakati ni album ambazo zimekuwa na mapokezi makubwa sana zaidi ya watu wanavyofikiria. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa ni mtazamo wao. Wewe je, una mtazamo gani kuhusiana na swala hilo? Unaweza kutuandikia mtazamo wako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na pia vile vile tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Na ukisubscribe bwana, hakikisha unabonyeza kengele. Ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili unapata notification on time kila tunapopandisha update mpya. That's it, your boy is out.